Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Mchezo mkubwa wa ligi ya AFL unaosubiriwa kwa hamu na wapenzi wengi wa soka kutoka nchi ya Tanzania ni mchezo ambao utazikutanisha tena Simba na Al Ahly ya pale nchini Misri. African Football League ni michuano mipya katika bara la Afrika ambayo imeanza kutimua vumbi mnamo tarehe 20 Oktoba katika siku ya Ijumaa iliyopita, na michuano hii itaweza kumalizika mnamo tarehe 11 mwezi Novemba. Tayari tutakuwa tumepata mshindi katika vilabu hivi 8 ambavyo vinachuana vikali katika ligi hii mpya ya barani Afrika inayofahamika kama African Football League. Mchezo wa kwanza ambao uliweza kuchezwa kati ya Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa kutoka sare ya 2-2, magoli yakifungwa kwa upande wa Al Ahly na Reda Slim katika dakika ya 46 akipokea pasi safi kutoka kwa striker huyu wa Al Ahly anayefahamika kama Kalaba, na goli la kusawazisha la kwanza la Simba Sports Club likifungwa na Kibu Dennis akipokea pasi safi kutoka kwa Clatous Chota Chama katika dakika ya 52, na baadaye Simba kuweza kuongeza goli katika dakika ya 58 kupitia kona iliyopigwa na Saido Ntibazonkiza na kichwa kikaweza kupigwa na Saido Kanouté na kuweza kuipa Simba uongozi wa goli 2, lakini baadaye dakika ya 63 kupitia faulo iliweza kuchezwa na mchezaji wa Al Ahly, basi Al Ahly waliweza kusawazisha kupitia striker wake anayefahamika kama Kalaba. Sasa kama unaamini Simba inaweza kwenda kupindua meza katika uwanja wa ugenini kule nchini Misri, jiji la Cairo, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo wa marudiano. Je, Simba ataweza kufuzu na kwenda hatua ya nusu fainali kukutana na mshindi kati ya Athletic Petro de Luanda dhidi au Mamelodi Sundowns ya pale South Africa? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako. Mchezo ambao utaenda kupigwa katika dimba la taifa la Misri pale katika uwanja ulioko katika jiji la Cairo nchini Misri, ambao utazikutanisha Al Ahly akimkaribisha mgeni wake Simba katika mechi ya marudiano. Sasa habari ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kuzungumza ndugu Haji Sunday Manara kuhusiana na mchezo huu ambao Simba atakwenda kukabiliana na mpinzani wake Al Ahly. Sasa ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii unaofahamika kama Facebook na kuandika maneno yafuatayo: Najua makolo usiku huu watamwaga sana povu hapa, lakini mimi nilikuwa kolo mwenzao na nilikuwepo wakati tunashindiliwa amsa za Shabera. Sasa leo nimeamua kuwakumbusha tu, Jumanne ni maafa makubwa wasipojipanga. Waarabu wakiwa kwao, ukiingia kichwa kichwa, manuo wake ndio huwa kama ifuatavyo: mwende na akili zenu, vinginevyo mtavunja timu. Haya, njooni na mapovu yenu fasta asubuhi, nifulie nguo, nifulie jinzi zangu. Another Amsa is coming soon. Akisema kwamba Simba atakwenda kuchezea kichapo kikubwa kule nchini Misri, ya kwamba maafa makubwa yatatokea kutokana na kile ambacho Simba ataenda kushuhudia kule mchezo atakaocheza, kwamba atafungwa magoli mengi. Ewe kama shabiki wa Simba, hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na uweze kumjibu ndugu Haji Sunday Manara kwa kile ambacho ameweza kusema kuhusiana na mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Je, Simba atapoteza au Simba ataweza kufuzu na kwenda hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa barani Afrika ambayo imeweza kuanza tarehe 20 ya African Football League? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.